Naona uko uwanjani bwana na umeshuhudia game.
Nimeshuhudia.
Imekuwaje mzee?
Haya, pande yangu vile mimi nimeona game, nimekuwa 90 minutes, football ni 90. So Gor Mahia naweza anza kuchangia pande ya Gor Mahia. Gor Mahia tuko na a lot of quality players, tuko na Kibwage, tuko na Sylvester. Hatuwezi sema hatuna madefender. But coach, ile pande ya substitute. Ukiona mtu hayuko sharp na hii game najua ni derby, ni game kubwa. So lazima pia ukuwe umejipanga, uko na super sub, vitu kama hizo, uko na super sub umejipanga hivi na vile, si ndio? Nimepatia watu AFC Leopards hongera kwao, wameshinda derby 1-0. Last time tulidraw, but hata kama tumeshindwa leo, sisi Gor Mahia sisi wenyewe tutajua vile tuta handle, but technical bench nimewarushia lawama yote. Technical bench wajipange vizuri kwanza. Tuko na lot of quality players, tuko na maplayer wengi sana, so technical bench wa step up.
Hiyo bao la kwanza ilipatikana mapema na ikawa ni mtihani kwa Gor kurudi mchezoni licha kuwa Leopards ilionekana kudominate the entire game. Labda pengine where they supposed to improve kwa ajili ya kuweka hai matumaini ya kubeba ubingwa tena.
Mahali wanafaa kuimprove sana ni kuna kitu inaitwa underration. Wasi underrate. Kama ni team ni imekuja hivi ama vile, weka players wako wenye unajua uko sure nao first 11, alafu sub ingine ingiza baadaye. Ukiunderrate uweke watu wengine kando, wengine utawaleta baadaye. Kama ile mechi ya APS Bomet tulipoteza tu hivyo kwa sababu ya underration, tulipumzisha watu kwa sababu ya dabi.
Madharau hiyo.
Tuliunderrate tukapumzisha watu kwa sababu ya dabi, na dabi ndio hii imefika, tujakula dabi, tumeshindwa. So technical bench wajitume, wa step up.
Jina?
Jina ni Ashton Owen.
Aston Owen.
Owen.
Asante sana.
Safi.